Hey guys, karibuni tena katika channel yangu Mshana The Blacksmith. I'm sorry, nakula. Please subscribe. Na kuombeni msubscribe kwenye channel yangu tuweze kukua mdogo mdogo, tutafika kwa pamoja. Najaribu kuelezea maisha na experience na nyinyi. Unaona, vipo vingi vya kuelezea, lakini baada ya muda nazidi kuielewa nchi na nyinyi tazidi kuelewa. Pengine utakuwa na wewe, pengine someday utatafuta njia ya kufika. Maisha yanaendelea, au sio? Tunasanuana mdogo mdogo hivyo hivyo. So leo kiwango nichukua hapa, tunakuja kwenye mall fulani, kwenye store fulani hivi kubwa. Huko Amerika ilivyo, ukienda labda store fulani ukaspend hela yako ukanunua vitu sana, ukinunua sana, wanakupa bonus fulani, wanakupa kama pesa fulani, inakuwa katika mfumo wa karatasi, whatever itavyokuwa. Ile pesa labda inaweza ikawa dola 10, ikawa dola 20, inategemea, dola 30, dola 50, inategemea na wewe umetumia kiasi gani katika ile store yao, tuseme kama duka, tuseme au nini, mall, unavyotaka kuita. Kwa hiyo wakikupa ile, unakuja unaitumia tena, lakini inakuwa sio mfumo wa hela kama cash, kama pesa. Inakuwa mfumo wa hela ya electronic, labda ipo kwenye karatasi hivi. Mimi kuonyeshe. Oh, sorry. Kwenye hela. This is how much? Yeah, $10. Yeah. $10 cash. I wonder if you can see hii hapa. Sidhani kama mtaona, sijui. Ya dola 10 hiyo. Sasa hii natumia tu ili mradi isi expire, sababu ina expire, inaandika ina expire tarehe 4 mwezi wa 7. Kwa hiyo ili mradi tu usi expire, unatumia chochote utachokiweza, cha dola 1, 2, cha 3, umeona vitu vipi vya kununua. Kwa hiyo mradi usipoteze tu price yako, ni bonus yako, zawadi yako, unaenda tunatumia. Sasa tatembeza kidogo wakati nachukua chukua video na mimi, muone mji, muone mazingira, muenjoy na mimi, muone, usienjoy peke yangu, muone store ilivyo. Haya, twendeni. Kwa I wear? Nimevaa nini mpaka chini? My phone is
In your hand.
fuck. Hivi ndo nilivyovaa kuanzia juu mpaka chini leo. Angalia mazingira. Oh, there is a trash here.
Yeah, up front. That is one thing to also talk about, is there's trash cans everywhere.
Jamani, kuna sehemu za kutupia takataka. Umeona sehemu za watu zilivyokuwa safi. Huwezi ukala tu hapo nikatupa, huwezi. Hamna sheria hiyo. Yaani huku sheria ya kutupa uchafu ipo very strict. Kwa hiyo lazima ujue uchafu wako unaenda kuutupia wapi. Kwa hiyo umeona kama sehemu zilivyokuwa safi. Hapa ni nini, ni majani tu labda ndio uchafu kwenye hizi barabara, lakini sio uchafu. Hapa naangalia trash can. Hii inaitwa Kohl's Sephora. Hii yote ni mall.
Sephora's all makeup.
Kuanzia kule hapa ndo tunapoingia mpaka kule kote. Mazingira haya kote, sijui kama mnaona. Okay. Hali ya hewa kuna kibaridi, at the same time kuna jua. Hii ni trash can. Natupa uchafu huko wako. Na karibuni.
Smell the store.
Kia vizuri humu ndani. Smell very good.
Pause it.
Jamani, umeona? Angalia store za watu zilivyokuwa zipo clean, safi, nzuri. So there is a top too.
Yeah, there's an upstairs and a downstairs.
Yeah, okay, that's good. Sasa jamani, huh?
I'll let you lead.
Okay.
I'll let you lead the way.
Jamani, huku pia kuna juu, kuna store ipo kubwa na partition juu na chini. Aha, kwa hiyo sisi subiri tuende juu pia. Tuende juu pia. Kubwa, yani unachagua, yani utanunua we hela yako tu. Ndio maana unaambiwa Marekani ni mji ambao unapewa hela nzuri ya kazi, unalipwa vizuri. Na nitakuja kuongea video nyingine, nitakuja kuongea kwa nini gani nimechagua kuishi Marekani na mke wangu so badala ya Tanzania. Kwa hiyo unakuta Marekani wanakulipa vizuri, lakini pia pesa yako lazima utaitumia, eh?
Look at that cool tent.
What?
That's a little tent.
Oh, so cool.
Yeah, kids could play in it.
Umeona kama hii hapa imetolewa 20% off. Utanunua hiyo tent, nini, kitanda cha watoto. Dola ngapi? How much is this? They don't put the price?
What, the bed? I don't think it's the... I think they actually, like, designed this, like, specially. They're mostly just showing off the blanket.
Oh.
So the blankets, they'll have a price here. These are actually, like, electronic.
Oh. Kwa hiyo bwana, pesa yako utaitumia tu, yani mfumo wake utatamani kununua hichi, utatamani kununua hichi, utatamani kuja kutembea kama hivi, akiwa na hela wananunua. Okay, so angalia huku juu inaonekana vitu vya ndani tu, nguo kidogo na vitu vya ndani ndani, vyombo, vitanda, mashuka. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa interested sana kwetu sisi huku, labda tu niwapitishe pitishe huku basi. Lakini angalia store kwa clean, safi. It smell very good. Ah, inanukia vizuri hiyo. Hii ni Nevada Scents, Havana Scents.
Havana sounds. Oh my god.
What is this? It's like a candle.
Yeah.
Mshumaa, mshumaa inanukia vizuri. How much?
You might like this one.
Ah, inanukia vizuri.
15.
$15.
Mm-hmm. For candle. It's kind of expensive, but it usually lasts for a long time.
Ah, dola 15, dola 15.
Oh.
Jamani, msiconvert, mkiconvert ndio inakuwaga shida. Unajikuta hapo 70,000 unanunua mshumaa. You're gonna smell forever. Ukiconvert utaona uchungu na hela yako. Wewe kama unataka kununua, nunua tu kitu, lakini useme ununue kitu afu uanze kuconvert kwa pesa ya Tanzania, utaona uchungu. Hiyo ni 70,000 unaenda kununua mshumaa. Sio mwache kwanza na smell smell vitu hapa, nanusa nusa ndani, nusa kila kitu. Ah, nataka niwapitishe haraka haraka. Huku sioni kama kuna kitu interesting sana. Ah, vitu vya ndani ndani, subiri tushuke chini tu kule bwana. Kupoboa nchi kwangu. Subiri tushuke zetu chini bwana.
This is where I got the shoes.
Okay. Haya, huku chini chini chini. Oh. Chini chini. Unaona? Isi shilingi ngapi juu mpaka chini? Kunapendeza kweli mnyama hizi.
Wa kike. Si shilingi ngapi?
Look, it's a pen.
That's me. Oh, hii pen. Oh, so beautiful pen. Ni nzuri kama kisponge fulani hivi.
Save the elephants. Yeah, that's what we need Tanzania to put on stuff.
Ah, majinsi haya, vibegi. Hebu tuangalie jinsi shilingi ngapi hapa. The price of here is how much? Oh, dola 27 hii hapa naona. Dola 23, unaona? Dola 23, dola 27. Ukiconvert hapo utajua mwenyewe. Dola 24, dola 30, koti dola 14. Dola 14 ni cheap, wana consider kama dola 14 ni cheap. Dola 15 kwa suruali kama hii ni very cheap. So hii very cheap, dola 15. Suruali kama hizi ndo suruali cheap, dola 14, yani hizi ni suruali cheap. Everybody, mtu yote anaweza akanunua. Ukuta kitu labda dola 30, dola 40, hapo kidogo bei inaanza complicated kwa suruali. Huku nako sawa. Niangalie hizi. Sipendaga sometimes kutokana na hali ya hewa hizi. Nzuri hizi dola 24 mpaka 34. Hii kidogo expensive, hii cheap kidogo average. That's me. Nguo za kike hizi kwa wanawake. Huku naona nguo nyingi sana, nguo, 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 nguo. Naweza nikachukua nguo mbili tatu. Suruali kama hizi sasa ni expensive, dola 50, 54. Hiyo pesa nyingi sana hiyo kununua suruali. Hasa na 100,000 na hapo unanunua, unaenda kuvaa suruali. Singlet hizi. How much is that? That's a very short. Dola 9.
900.
Almost dola 10 tuseme kwa singlet hizi. Oh. 9, 9 is for all this or one?
For one.
Oh. So kuna size ni dola 7 mpaka dola 14. Nataka kitu cha dola hilo kuwepo pale ofa tulipewa dola 10, hata kama ikiwa kimezidi kidogo na kalipia. Nataka tu asipoteze ile bonus yake ambayo amepewa. Kwa hiyo nataka kitu cha bei rahisi tu. Tutumie tu ile bonus basi tuondoke tukaangalie store nyingine, labda tukaangalie vitu vingine. Tukaspendi huko ajili ya kununua nguo. Nguo tushanunua tangu juzi za kutosha. Ooh. Okay. Turudi. Store lipo vizuri, kubwa.
Oh, that's for the store.
You don't get anything yet? Oh.
A shirt. It's a basic shirt.
It's shirt? Oh, okay.
Yeah.
Haya, tumepata shati hapa, tunaondoka.
Is it a gift, ma'am?
Tunachukua
If you'd like, I can print you a gift receipt, and that way they just have a separate copy of the receipt and return.
pata shati ya dola. How much is that?
You can keep your purchase receipt.
A shirt? On sale for $6.99.
Oh.
Mm-hmm.
6 9. This is 9.99.
Yeah, but it's on sale for $6.99.
Oh, dola 10, dola 9 hivi, tuseme dola 10 tumeipata.
Yeah, so I'm gonna get it sale. It's on sale.
Utachukua hii tena kulipa na ile bonus. Kwa hiyo tutatoa pesa yetu mfukoni.
That's cool with the zipper.
Oh, the bra, like a bra, I don't know.
Uh-huh, yeah. This is what women
So,
Yes, so
wear to exercise here.
how much is dola 17?
$7.99.
essentially what it is is
Kind of expensive.
Kama bra fulani hivi.
this gift receipt is essentially a copy of this receipt without showing any of the information.
Huh.
So they can use and they'll be able to return it.
Juzi vile watumia kwa ajili ya mazoezi. Ya mazoezi.
Yes, any of the items in this
And hizi kama box fulani dola 14. Nazo kwa ajili kama mazoezi hivi.
How can I help you, sir? Are you here for checkout?
Haya, kuna bra dola 37, 35 mpaka 35 mpaka 65. Hizi ni bra tu za kawaida. Msikonvati, mkikonvati utajikuta unaangalia pesa ya Tanzania shilling utaona hela zote hizo kwenda kununua nguo tu.
If you'd like to try and check your phone number, would you like a bag?
Oh. Subiri tumalize tuende tukatembee sehemu nyingine.
It's expensive.
Yes?
Nike, that's Nike.
That number didn't work. Would you like to try again?
Yeah, Nike.
Maybe another number or
Sometimes that's why I don't like this
Nike.
email?
store. This store can be really expensive.
Oh.
It's like you have to find really, really good deals. Because sometimes the prices are really
Ah.
Okay. And are you a Kohl's Rewards member?
Kwa hiyo kama anakuwa anatumia kile anakipiga kwenye nini pale.
I believe I am. That's true.
Would you like to keep this, ma'am, or the 20% expires today?
No, no need.
No?
Yeah, I'll just spend the 10. Apparently I'm not a member. Okay.
All right. It appears that number didn't work. Do you have another number you'd like to try? Maybe an email?
Yes. Actually, an email. Yeah.
An email? Okay, it's going to pop up in just a moment.
Yeah. Sure.
And there you go.
Kwa hiyo analipia kwa
And would you like a bag?
No, no need.
njia hiyo
Thank you.
ya karatasi. Napata namba pale. Kwa hiyo analipia hivyo vile. Sitafanya kazi.
It appears that email didn't work either.
Oh my god. What the heck? I get Kohl's stuff on it too. Okay.
Inasumbua kulipia.
Do you have another email you'd like to try or another phone number?
Those are the only ones. That's why I'm so confused. No, it's okay.
No?
Thank you. Thank you.
And are you a Kohl's card holder, ma'am?
No.
No? If you would like to apply, you could save 35% off your order today, bringing it down to $6.25, and that does apply for the rest of the day as well. If approved. Even if you deny it, it's still 30%, and that also applies for the rest of the day as well.
So you pay with your card?
Yeah.
So it didn't work with that.
No, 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 no. So I do get Kohl's emails. So you could type up your phone number because like if you're a member, sometimes they can like give you special offers or whatever. But the phone number wasn't working. And he's like, if you like to try the email, I was like, okay.
Oh.
So I typed in the email and it's like, well, it's like, how does that not work? It's like I get emails. So I was confused and I'm just like, nah, it's okay. You're
Oh wait, let me see. Nimechukua na hii hapa, nasaidia mimi kwangu mwenyewe kwa ajili ya microphone kama hivyo. Kwa hiyo kama dola hapo imeisha kikaratasi, tunarudi zetu kupanda gari kama tunaenda sehemu nyingine. Kuangalia vitu vingine, sababu kwa vitu vingine nataka ninunue store nyingine naweza tukaenda. Lakini hii ndo Marekani. Karibuni Marekani, ukitaka kuja kuishi, kufanya kazi, kusoma, nchi nzuri kusema kweli. California hapa,
explain that there's no machingas here.
San Jose. Huko hamna machinga machinga wakute barabarani nini, hamna. Lazima uje store kama hivi ununue uondoke. Na gari huku ni lazima kuwa na gari. Lazima. Nitakuja kuelezea kwa nini Marekani, kwa nini Marekani. Kuna video nakuja nini, of course nishaiandaa. Kwa hiyo nitakuja kuitengeneza vizuri.
Kila mtu ana gari lake huko, hamna daladala daladala, utapata shida. Ukija kama hujui kudrive kama mimi ndo nataka nijifunze kudrive wakati nipo huko. Sijui kudrive sasa jamani, hadi sasa hivi ujue. Kwa nitajifunza usuri, wife ana gari, kwa hiyo angalia wiki hii naweza nikachukua video wakati najifunza kudrive, ananifundisha ndani ya gari yake. Ya nitafute lesson tuanze kudrive na sisi. Kwa hiyo nahisi kwa hapo itakuwa inatosha kwa leo, alafu au unaweza tukaenda sehemu nyingine pia nikachukua video store nyingine tutaenda. Kwa hapo nahisi itakuwa vizuri. Haya. Baini, kwa heri.